E bana, fresh fire moto mambo mukide.
Karibu Zanzibar.
E bana, nimekaribia, niko fire, niko moto yote kwa yote. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ameniwezesha nimeingia Zanzibar salama usalimini. Kwa kweli niko fire, niko moto yani.
Timu yako imefuzu kwenda hatua ya robo finali na itacheza dhidi ya Jamhuri. Kwa namna ambavyo umeiona timu ikicheza leo hii dhidi ya APR na mechi zingine zilizopita, unazungumziaje mzee wa pasi milioni?
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeingia robo finali, Mungu ametuwezesha. Naendelea tena kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kikosi changu kama nilivyokiona kiko vizuri, kiko fire, kiko moto. Sina majeruhi ya aina yoyote, na kadiri siku zinavyokwenda Benchika Baba Olochu unaona kabisa jinsi anavyoandaa kikosi. Kwa kweli na imani kabisa sisi tayari tunaelekea nusu finali, kwa sababu robo finali Jamhuri sisi hawezi kutuzuia. Kwa hiyo wana Simba wote tuna imani kabisa Jamhuri hawezi kutuzuia. Tutapiga mpira mkubwa, kwa hiyo na hakika kabisa kwa kudura zake Mwenyezi Mungu tutafanikiwa. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na yote kakaangu.
Luis Miquissone, wajina wako Moses Phiri, Leandre Somba Onana wanaonekana kuwa moto sana, lakini leo hii wameshindwa kuipasua ngome ya APR. Shida ilikuwa wapi mzee wa pasi milioni?
Tulishamaliza kila kitu, tulikuwa tuna uhakika tayari, tulikuwa tunasubiria tu tuingie katika hiyo hatua robo finali na tulikuwa tujajua tutapangwa na nani. Kwa hiyo hao unawataja wote leo tulikuwa tunacheza kama show game, na ndio maana kama ulivyoona tulipiga pila pweza pasi karafuu.
Umeshajua.
Kwa hiyo tulicheza pasi ilikuwa sio nyingi kivile, pasi leo zilikuwa milioni 35, sio nyingi kivile.
Pasi ngapi leo?
Tulikuja target yetu ilikuwa ni nzuri, na awali yote kwa naendelea tena kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi ametuwezesha. Target yetu na nia yetu ndo kama vile unapomwongelea Kamalade Luis Menino Mozambikiano, ni kijana ambaye mwenye uweredi na amerudi, yuko fire, yuko moto tayari, yuko fire. Kwa kweli nina imani tutafika mbali.
Bwana Simba, nyavu zenu hamtaki kabisa kuguswa. Leo hii Hussein Abel ameingia lakini akaibuka man of the match. Kwa upande wako unazungumziaje performance yake hii leo?
Namshukuru Mungu, kikosi changu kinaonekana kabisa kwamba sio tena sio kankuvae kwamba kama huyu hayupo basi hii mnakuwa mnapata shida. Kwa sisi yote atakayepangwa usije ukashangaa ukiona hata Chemaloni akikaa golini. Kwa hiyo na imani kabisa atadaka vizuri. Kwa hiyo ndo Simba Sports. Kubwa Simba lazima uwe hamna kumtegemea fulani, kama hayupo ndio hivi, kama hayupo hamna. Yoyote Simba anafanya kazi. Hiyo ndo Simba Sports. Ukishavaa logo ya Simba Sports, mnyama Simba ndo lazima uonyeshe uimara wako. Kwa hiyo huyu kipa ni kipa mzuri, kipa mzuri mno, kipa mzuri mno, na namtabiria makubwa mbele ya safari. Yeye na Salim namtabiria makubwa, na nitegemea AFCON tungewaona, lakini ndio hivyo, kwa kudura zake Mwenyezi Mungu hakupata bahati ya kwenda AFCON, lakini ndio football jinsi ilivyo. Abeli hakuna somjua. Prison nafikiri ni timu nzuri, tulimuona alivyokuwa kidaka, ashatunyima sisi zaidi ya goli 5 ule za wazi. Na akaenda KMC. Kwa hiyo na imani naye ni kipa mmoja mzuri sana, na kwenye kupointi pale tulipointi. Nawapongeza sana viongozi wangu pale walilenga.
Bwana, watani zenu wanasema kwamba wanawatega, mjichanganye, wawapige 5 ama wawapige 10, waongeze zile 5 ambazo waliwapiga kule Tanzania bara. Wanasema wanataka wapige bara na visiwani.
Kaka, hii 20 na 24 tuko vizuri, tuko fire, tuko moto. Madada zetu tayari washaanza, wako vizuri, nafikiri mwenyewe umeona. Na tuna kocha mwingine kabisa Benchika, hataki hata kufungwa, anaelewa mpira unacheza kwa staili gani. Kwa hiyo wasitegemee tena kwamba watapata staili ile waliotupata pale Lupaso siku zile, lile pila mpingo. Kwa hiyo sisi tushajua waliingilia wapi, walitokea wapi. Tumejipanga, Simba uafi mara mbili blaza. Tumejipanga na tumelizamilia ile kombe. Tuliachi na tuambiwa na Simba zangu tunyoe makwapa tu, tunyanyue kwapa tupasi na shaka yote.
Neno lako sasa kwa wale ambao wanasema kwamba kikosi cha Simba bwana wamekuja full mkoko ni kauka nikuvae.
Sasa Simba wamekuja full mkoko. Sasa wao wataka tuje tena timu gani? Hii ndio timu yetu ya Simba Sports.
Wanasema wao wameweka watoto tu.
Hii sisi tunaheshimu Zanzibar. Unaposikia Zanzibar chimbuko mpaka neno la Simba linapatikana, kina mzee Mdoo wa Zanzibar ni Zanzibar. Hiyo sarafu ya shilingi 200 ina mnyama Simba. Hiyo imetoka Zanzibar. Huyo Karume mwenyewe alikuwa anaitwa Simba. Kwa hiyo sisi Zanzibar wako wengi Simba kuliko timu yoyote Afrika Mashariki na Kati. Tumekuja kuwatendea haki. Sasa unawaachaje watu wasije kuwapa burudani? Watu wanataka waje waione timu yao, waipe dua, waongee na wachezaji, waenjoy. Na ndio maana nilikuwa naambia watu tunawaletea timu yenu inakuja Zanzibar. Hao ukiona hivyo wana kisebusobu na kilolo papo, lakini sisi Zanzibar ni kwetu, tuna enjoy popote pale tunaenda kulala Zanzibar hii.
Bwana, tumeona tayari usajili umeanza, mmechukua kijana kutoka Zanzibar, lakini leo tumeona kijana mwingine yule pale dakika 45 za kwanza, unamzungumziaje?
Ni mchezaji mzuri, lakini sijajua kama atasajiliwa. Sawa, tutampa ushirikiano. Sisi kazi yetu kubwa ni kusupport tu wachezaji wetu na kusupport viongozi wetu.
Dua na sala ndio vitu muhimu sana kwa wachezaji. Ukiwawekea mazingira ya kuombea dua, inshallah wanafanikiwa, hamna majeruhi. Nafikiri wenzetu jana uliona mchezaji hata dakika 2 hajachukua tayari kichwa pancha. Kwa hiyo ndio football jinsi ilivyo. Ndio maana yake walimuingiza kwenye box maskini ya Mungu, wakamvalisha lile kanga si kitu gani? Matokeo yake ndio yale, ndio football. Ukimweka Mungu mbele anakupa mafanikio. Kwa hiyo ndio maana siku zote nalia na wana Simba zangu, tushiriki sana ibada. Ukiwa Muislamu ibada ndio solution, ndio kila kitu. Ukiwa Mkristo nenda kwenye ibada vile vile. Hicho ndo ugomvi wangu mimi na watu wote wa football kakangwe.
Hizi milioni 100 tuseme kwamba mnyama hamtaki kuziacha kabisa.
Pamoja tuna hela nyingi, lakini tunashukuru kwa Wazanzibari hizo milioni 100 walizoziweka. Na ndio maana sisi Zanzibar tunawaheshimu mno, na ndio maana kwenye bega letu upande wa kushoto tumeweka Visit Zanzibar. Hatuna baya nao sisi wa Zanzibar. Wazanzibar wenyewe wanataka sisi kombe tulibebe sisi. Na kama tutalibeba ile kombe tutaliacha hapa, mtawasiliana hata na viongozi wangu wakuwepo master plan Alhaji Tulegeni, tuliache kidogo hapa Zanzibar angalau wakae nalo hata miezi miwili mitatu, afu tutakuja tutalichukua tutalirudisha zetu Dar es Salaam.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja pamoja tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.
Ndio.